Wadau katika sekta ya uchimbaji madini nchini wanahimiza serikali kuimarisha utekelezaji wa sheria za madini ili kuongeza ushiriki wa wataalam wa ndani. Akizungumza katika sherehe ya mwisho wa mwaka ya chama cha Jumuiya ya Wahandisi wa Madini humu nchini, Mwenyekiti Joseph Komu aliibua wasiwasi wake kuhusu ukiukaji unaoendelea na kampuni za uchimbaji madini, akisema mwenendo huo unaendelea kuwanyima wahandisi wa Kenya fursa muhimu za kukuza ujuzi na usambazaji wa maarifa. Komu alibainisha kuwa licha ya masharti wazi yaliyoelezwa katika sheria ya uchimbaji madini, shughuli nyingi bado zinafanyika bila kuhusisha wataalam wa kiufundi wa Kenya waliohitimu. Aliiomba idara ya serikali ya uchimbaji madini kuhakikisha sheria inatekelezwa kwa ukali zaidi, ikiwemo kushirikisha wahandisi waliothibitishwa kabla ya kutoa vibali vya kuchimba madini.
Issued, a qualified mining or mineral processing engineer must be engaged. This single requirement would significantly improve technical standards, safety, efficiency, and environmental stewardship across the sector.
Yet the goal that we have in this country and the call that we have in this country can do the magic and give us a 5 trillion and pay all this development for this country without paying a shilling or claiming a shilling in terms of debt.